One term.
Kasongo one term. One term. Ataenda one term. One term. Every leader must know. One term. Power comes and goes. One term. Adui wa Gen Z. One term. Wewe Kasongo. One term. Sema ukweli. One term. Wewe muuaji. One term. Wewe mwizi. One term. One term. People rising up now. One term. Can't ignore our voices. One term. Justice must prevail now. One term. One term. One term. One term. Harambee, tunapiga kelele. One term. Tumechoka sasa, we are tired now. One term. Ande asiende, tunasema leo. One term. Mbuya, umoja, power of unity. One term.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One term.
Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One term.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Harambee.
One term. One term. Harambee. One term. One term. One term.
Jezi mpo.
We are tired now. One time. Ande asiende, tunasema leo. One time. Mbuya, umoja, power of unity. One time.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One time.
Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One time.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Harambee.
One time. One time. Harambee. One time. One time. One time.
Jezi mpo. Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time.
Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende?
It's time for liberation. Wakenya wamekubali, Gen Z tumekubali, ili uchumi uimarike, watoto wetu ili wasome, boda boda ili wapone, mama mboga ili apone, abduction ili zikome. One term ndio wimbo. Hapo nchini mnasemaje? Kakamega mnasemaje? Tharaka Nithi mnasemaje? Trans Nzoia wamesema tawe. Embu mnasemaje? Ukora na ufisadi. Kisii mnasemaje? Ukambani mnasemaje? Hata Masai wamekubali. Mombasa tuko pamoja. Mlima umeungana, kila mtu amekubali. Vijana tunasemaje?
Mnasemaje?
This man must go, wafisadi must go, wauaji must go, wakora must go, wakutenda must go, tutafanya must go, one time must go, wakuahidi must go. This man must go, wafisadi must go, wauaji must go, wakora must go, wakutenda must go, tutafanya must go, one time must go, wakuahidi must go.
Walisema baada ya miezi 3 tutapotelewa Munyoro. Hawakujua wanaweka chumvi kwa kidonda. Wacha kiwarambe.
Tulidanganyika na kweli hatukusikia, leo tumejielewa, lazima kuteleweka. Sasa tunaongoja, acha tukutane kwa debe. Kumbuka mama mboga wao pia uliwadanganya, alafu bodaboda wao pia wanakungoja. Na sisi vijana tusome, alafu tufanye mjengo. Na sisi vijana
Sema one term.
Kasongo one time. One time. Ataenda one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambee, tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa, we are tired now. One time. Ande asiende, tunasema leo. One time. Uya, umoja, power of unity. One time.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One time.
Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One time.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Harambee!
One time. One time. Harambee! One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio
Haya. Gakoromone oi! Gakoromone oi! Andũ a nyũmba itũ mũrĩega? Andũ a nyũmba itũ? Andũ a nyũmba itũ? Andũ a nyũmba itũ? Mũrĩ o kuo nyũmba? Ona twahatĩrĩrio nĩ Kasongo. Ainũke kana ndakainũke? Kasongo aende asiende? Watu ya Gakoromone, nimekuja kusikiza ground. Hapa Gakoromone mnasemaje? Ati one term. Gakoromone mnasemaje? Gakoromone mnasemaje? Hapa ni one term. Kasongo aende. Akuwe one term. Wacha nisikie harambee. Harambee. Wewe Ruto, wewe Kasongo, Wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo. Unajua huyu Kasongo anatubeba ufala watu ya Meru. Yeye hajui hapa ni nyumbani. Si mimi ni mwana wa Mware? Si mamangu ni Mumeru? Nikiwa hapa niko nyumbani, siko nyumbani? Demoshe kadire moshie. Ati Kasongo alikuwa anasema nisikuje Meru. Eh? Wewe Kasongo, wewe unajua sisi wa Meru? Yeye hajui sisi damu yetu ni ya kuchemuka haraka. Ni hata wewe kama huyu. Huyu mtu anatujua vizuri. Wacha niseme, wewe Gen Z peace. Gen Z peace. Wewe vijana wewe. Wewe Gen Z. Peace, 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 peace. Wewe Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani ameiba mali ya Kenya? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Aende asiende? Aende asiende? Huyu Kasongo unajua, mimi ndio nilimleta hapa, si ndio? Nikamwambia mpigie kura. Nikamwambia ni mtu mzuri. Mimi nimekuja kuomba msamaha. Mumenisamehea? Mumenisamehea? Unajua alikuja na Biblia. Na mimi unajua ni Mkristo na ni bwana ya pasta. Auga mwathani agoocwo, nikafikiria ameokoka. Ni muongo si muongo? Unajua huyu Ruto alikuwa fisi amevaa ngozi ya nini? Ni atoendithie kana atoendithie? Akatudanganya sisi wote watu ya Meru na watu ya mlima. Tukampatia uongozi. Ametumia kisu tulimpatia ya kutulinda kutuumiza. Hapa Meru kuna barabara amejenga. Iko stima ameunganisha. Iko maji ameweka. Sasa anakuja hapa kutudanganya kesho. Ati amekuja mambo ya maziwa. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Sasa alikuwa tukiwa pale Bori, pale Nkobo, amepatia mjumbe hapo pesa ati vijana watutupe mawe. Vijana wakakula pesa wakazima simu. Si ndio? Si ndio? Hapa tumekuja Tuskys. Huyu seneta wenu ile mfupi ile analipa vijana atuwakishe moto hadi kwa barabara. Huyu seneta aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Mimi watu wangu wa Meru nataka tukubaliane. Ndĩrenda tũgĩe karĩko nĩguo. Hii kazi nataka tugawane. Hii kazi ya kufukuza Kasongo hapana rahisi. Mimi na Captain Mithika Linturi tutapambana na Kasongo. Tomotindeke. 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 Lakini huyu Kasongo analemea sisi kwa sababu ya wasaliti ya jamii yetu. Wale wabunge wetu wa hapa Meru, senator na wabunge, mliwaambia wasipitishe finance bill, wakaambiwa ni Kasongo wapitishe, si ndio? Waliambiwa na watu ya Meru wachana na Riggy G, wakaambiwa ni Kasongo mfukuze Riggy G. Walidanganywa na Kasongo ati Riggy G ndio anazuia barabara ya Meru ijengwe. Ni uongo si uongo? Tangu Riggy G aondoke kuna barabara imejengwa? Kuna stima imeunganishwa? Sasa huyu senator na hao wabunge ndio wanashikilia Kasongo na ndio wanamuibia na kumwabudu kama ni Mungu, na ndio Kasongo amenyeta. Ili tufundishe Kasongo adabu, lazima hii vibaraka hawa wasaliti ya jamii yetu, kabla Kasongo afike Sugoi na hawa wakuwa wameenda nyumbani. Wasaliti waende wasiende? Wasaliti waende wasiende? Wangapi wanasema wasaliti waende, wasaliti waende? Unajua huyu Ruto alipangia sisi vibaya watu ya mlima. Akaangalia viongozi ya mlima ambaye wako na nguvu, akaona ni Riggy G, akanikata miguu. Akaangalia hapa Meru, akaona ni Mithika Linturi, akakata yeye miguu.
Akaenda Embu akaona ni Justin Muturi, akakata yeye miguu. Akabaki na vibaraka na watu ya Yesa. Sasa ile mtu alichukua ya Soprano, si mnajua Soprano? Anaitwa pale kwake nyumbani, pale pahali naitwa Kapseret. Soprano anapewa na Kasongo matatu apelekee vijana, anapewa pikipiki apelekee vijana, anapewa posho mill apelekee wa mama, anapewa poso apelekee vijana, anapewa matanki apelekee wa mama. Hapa Meru anaitwa, anaambiwa wewe Soprano kuja pale kwenu, chukua hii maharagwe ambaye hivi upelekee watu ya Meru. Anasema yes sir. Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? Huyu Soprano anaitwa na Ruto, anaambiwa chukua pesa bilioni 100 upeleke kwa Raila, Siaya, Kisumu, uwajengee barabara. Hapa Meru chukua shilingi 500 upatie vijana watupe mawe alafu wakakunywe pombe. Anasema yes sir. Ni aibu si aibu? Ametuaibisha hata juaibisha. Wewe Soprano na hiyo bunge ndio mumefanya Ruto adharau watu ya mlima. Kwao anapeleka maendeleo, hapa kwetu anapeleka maharagwe ambaye ya hivi. Na wazee wetu nimeambiwa na akina mama, hii wazee wakikula hii maharagwe ya Kasongo, transformer inakata moto. Msichukue hiyo. Msikule hii maharagwe. Wangapi tumekataa maharagwe ya Kasongo? Tumekataa. Andũ aitũ nĩ mwaraga Kasongo. Mtaamuka mapema tufukuze Kasongo. Wacha nione kwa mkono wale wanasema Kasongo aende nyumbani. Harambee! Harambee! Meru muko chonjo. Muko chonjo. Unajua huyu Kasongo ametubeba ufala. Hapa Meru hajajenga barabara hata moja. Ile barabara inaendelea. Kuna hoteli amenunua kwa hii Muhindi mjumbe hapa. Hiyo ndio barabara peke yake inafanyika nini? Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Meru, nikiwa kiongozi wa mlima, wewe Kasongo, hiyo hoteli yako ikiisha, nimetoa amri kwa watu ya Meru, mtu hata moja asikanyage huko kunywa chai ama kula mandazi. Neguo, mtaenda hiyo hoteli ya Kasongo, ifungwe isifungwe, ifilisike ifilisike. Na huyu Kasongo asitubebe ufala. Wewe tumekupatia kazi utufanyie maendeleo, kuliko ufanyie wa Meru maendeleo. Umenunua hoteli hapa, unatengeneza barabara ya kwenda hoteli yako, unaweka stima kwa hiyo hoteli, unaweka kila kitu kwa hiyo hoteli, alafu unafikiria wa Meru ni wajinga, ati watakuja kulala kwa hiyo hoteli yako wakutajirishe. Ashindwe asishindwe? Nĩguo andũ aitũ nĩtwaiguithania. Mimi niko hapa na kiongozi wetu ndume ya Meru, Captain Mithika Linturi.
Hii ni Gakoromone. Hapa ni Gakoromone. Ai, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru nyinyi kwa kujitokeza kwa wingi. Ingobochokeria nkatho sana nontu bwa kwamukira na ukaribisha kiongozi wa kiama kia DCP ambaye ni Mheshimiwa Rigathi, na nkwenda ubwira buru wita mbere twitite uriku ou katuibange tuhakikishe Kasongo ni one, ni one. Wacha sasa, mimi nilikuwa hapa siku moja na nilikuwa na Kasongo hapa, na hata kuna chairman alikuwa wa hii market, tukamwachia hata pesa ya ile ya kufanya kazi na mambo mengine hapa, na alafu tukasema Kasongo akiwa hapa, ili mjue ni muongo, ikawa sababu hii soko pale ilipo na hata saa hii inkuibwa aure siwe njie ilasi methirerwe thoko ireke kununka thaa iko kununka gagute kununka. Munasikia harufu ya siwe njie ama hamsikii? Kweli munaisikia muisikii? Si Kasongo alisema hapa, akasema itafanywa. Sasa imefanywa ama haijafanywa? Kasongo ni muongo ama si muongo? I murongo kata murongo. You can be Kasongo, wacha nikwambie, unaweza kundanganya mtu mara moja.
Lakini hauwezi danganya watu wote kila wakati. Na sisi sasa, we cannot be forced to be cheated a second time. Na tumeapa na tumeamua, Kasongo akipanda muti tukarega mutetema, aitia muteto thithi atia turegete bwo kenda tumwira atiri, Kasongo, wewe tulikuamini sababu tulikuwa tunafikiria vile ulikuwa unabeba Biblia, wewe ni mtu wa ukweli, lakini sababu ulitudanganya na pia ukadanganya watu wa kanisa, tuseme wewe sababu ulitulaghai sisi, we can forgive you for whatever you have done to us, but for betraying the Meru people and the Ngema people for the support they gave you, hatutawahi kusamea kwa sababu ya usaliti. Tuliamwe? Tuliamwe? Na niseme pia hivi, mimi unajua nimekuwa mbunge miaka 15. Nduri miaka 15 ndiye mjumbe. Na najua kazi ya mbunge, najua kazi ya ofisi ya executive, na mimi nataka niwaambie kinagaubaga, sababu nimecheza hiyo viwanja yote, si ndio? Tukiwa mbunge, unajua kulingana vile mbunge ilivyo, ndio iko na nguvu kutoka kwa mwananchi, ndio iko na nguvu ya kulinda mwananchi kutokana na uongozi mbaya, kutokana na ushuru ambale ule wanatoshwa ambao hawautaki. Ende ganko maga na nkoria antu betu ni uu. Kwa tuweka mbunge ni onene. Kasongo wakati anachukua pesa ya mwalimu, ya payslip, ya housing levy, ya SHA ambayo haifanyi kazi, na yule mwingine. Hii sheria sababu ni sheria mbaya. Na nyinyi mlikuja mkakasema kwa hiyo finance bill hamkuwa mnaitaka, lakini wabunge wakaenda wakapitisha. Tema Kasongo hawezi kwenda kuwakata kondi bila ile sheria ilipitishwa na mbunge, na mulisema mbunge msipitishe. So ndiye ndo buromba tokea anasia Kasongo na yumbe bawe bara basaine finance bill na bawe sheria nebui, wote waende, watu waende. Wangapi wanasema Kasongo na mayai yake wote tupeleke nyumbani? Harambee! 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 Antu betu ande bwire nekiriro kinene na kiao twi nakio nontu tie mwananchi ute kuibua oruru kwa thirikari na mateso yaraya rio magana nurongo utie muntu uria akinywa mware mbeca kwalia maurongo na bweyete na ito kuibwa na biria tweyere kuthikira ibura bukuua na ikionto twawa onto kuonthe na tukuona akoromone iromba riakwa nio antu betu tutetekeria kwathuranwa nikenda muntu atutumira buthuku antu ao ndiburie akiuaneka akuringanira nthiguru yonthe amwe kenda areta unity aria atwathurana antu ba mulima akauga ii ni Mount Kenya West, akauga ii Mount Kenya East, ni kenda aumba kutwathurana. Kuma miaka Kilima Kenya ara yore otire muntu wetu utinunkaira arethira niko arethira ni Embu, Kirinyaga, Meru, twinthe tutirimanaira ariku. Riu biatuma muntu eyo twathurana ri na twina historical ties. We have to resist this division from Kasongo because it is meant to serve his selfish interest. Turi amwe itukugwatanira uu kamurie Mheshimiwa Rigathi bowa ina aumite Mikinduri, ijo sorry, aumite Kibirichia, akaria lugha yeko no kuibwa no takuibwa no nukumea tukiaria Kimeru na kuibwa, akaria Kiembu tutibwa, Mwikamba akaria tutibwa, Mukalenjini akaria waibwa sauti yakuua waibwa bwakuua, Munjaluo akaria waibwa. Riu no mutanocia ni nao no uria akue na bautwe imukale kana au Ikasongo kana Rigathi. Kasongo aende ama asiende? Na wale vibaraka wanatumiwa ili tudanganyike sababu ya mapenzi ya mambo ndogo ndogo, small short term selfish interest.
Ndio tawaambia nyinyi, the writing is on the wall. Mene mene tekelo pere. Mene mene tekelo pere. Tunawaambia siku, your days are numbered. Masiku ni machache, punda amechoka, na wakati ule umebakia ni kuwapanga nyinyi nyote na Kasongo muishie, ama namna gani? Harambee! Harambee! DCP! Tukawasikiza ground. DCP! Sasa mnajua tuko na watu wengi hapa. Chama yetu na Meru haina ukosefu wa viongozi. Ote kuma MCA, mwanka ete ngavana, na senator, na MP tukarungamia iti biu biabio. Ne ndese organizing secretary wa kiama kia DCP, kankwenda ubwacua turi nja, kiama ni kietu, i mucii turi, utie kiama kingi twi nakio, kikio tukuria, ikio tugwaka, na ikio giatucwira thirikari, ikio giacwae. Hii ndio itatafuta serikali ya national na hata county. Ibo kuibwa? So twathane turungame na kiama kiao. Ti sawa sawa? Na atongeria tukarungamia bonthe. So mbere twendelea, ndienda kuthiria au, na tuwe nende, twina ayumbe bari aba baingi. Mheshimiwa wapewe nafasi, Karo ako hapa, kila mtu ako, waongee.
Asante.
Harambee! Asante.
Haya, watu wetu tuko sawa sawa. Unajua ile ujinga tulifanya, na makosa ni yangu. Makosa ni yangu. Na nimeomba msamaha. Tulienda harusi na gari ya Kasongo. Si ndio? Kufika kwa mtu akatuambia tufanye nini? Sasa tumetengeneza gari yetu, chama yetu ya DC. Nyinyi mngali mko UDA ama mumehama? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Wacha nione watu ya UDA ya Kasongo. Hakuna hata mtu mmoja. Hii wajumbe wako peke yao. Hii wajumbe wako peke yao. Wako peke yao. Unajua mimi lazima niambie nyinyi watu ya nyumbani. Kasongo tulikosania mambo tatu. Na ni mzuri niseme nikiwa hapa nyumbani. Niseme. Niseme. Ya kwanza, alipoamua kuua vijana ya Gen Z. Mimi nikamwambia afadhali hiyo kazi ikae. Mimi William Ruto siwezi unga wewe mkono kuua watoto, kwa sababu mimi ni Mkristo na mimi ni bwana ya pasta. Mimi nikasema afadhali hiyo kazi ikae. Number 2, tulikosana na Kasongo kwa sababu ya kufuta watoto wetu kazi hapa Mlimani. Akafukuza Japhet Koome, akitaka kufukuza Martha Koome nikamkataza. Akafuta watu wetu kwa KRA, akafuta kwa polisi, ma OCS, ma OCPD. Hata askari yangu nilikuwa naye wa Meru ananiambia nitoe. Nikamwambia akwende. Nikamwambia afanye nini? Mambo ya tatu tulikosania na huyu Kasongo ni kutaka kugawanya mlima ati Mount Kenya East and West ndio atukalie vile Moi alitukalia miaka 24. Si ndio? Sisi tutakuwa wajinga. Tutakuwa watu ya mlima, watu wangu wa Meru tutakuwa wajinga. Tangu zamani nyungu yetu ndio ive. Iko na mawe ngapi? Iko na mawe ngapi? Moja ya Mkikuyu, ya Muembu na Mume. Tumeongeza ya ile ya Mkamba. Si ni makazi ni wetu. Nilienda kutafuta makazi. Nilifanya mzuri. Makuzo. Nilifanya mzuri. Mimi nilienda kutafuta makazi. Nikaenda pale Ukambani, nimetengeneza urafiki na makuzo wetu. Nimetoka hapo nikaenda Pwani, nikatengeneza marafiki wetu wa Mijikenda. Wiki inayokuja ninaenda kwa Wakisii kutafuta makuzo wetu. Si ndio? Nikitoka, nikipatana na makazi ni wetu, niwasalimie. Nisalimie makuzo. Nikitoka kwa Wakisii nitaenda mpaka kwa Mulembe. Iko makazi ni wetu wako huko. Nikiwa jiani iko makazi ni wengine wanaitwa Wamasai.
Mngetaka niunganishe makazi ni wote? Mumenipatia ruhusa? Mumenipatia ruhusa? Lakini nyinyi watu wangu hapa kwa mama wangu nyumbani, nikienda kutafuta makuzo, mtachunga nyumbani? Mtachunga nyumbani? Mtafunga hapa mlima? Mtafunga? Kasongo atapata nafasi hapa? Mtafukuza ile mtu ya Soprano? Mtamfukuza? Mtakubalia Kasongo hapa? Kwa hivyo Wameru, tafadhali, mumenipatia ruhusa nikatafute marafiki, na nyinyi msiniangushe hapa nyumbani. Kasongo akija, mnamwambia hapa ni one. Mtu ya Soprano akija, mnamwambia hapa ni seneta ile mfupi ambaye ni msaliti wa jamii akija, mnamwambia hapa ni one. Huyu muhindi hapa town mnamwambia hapa ni ile. Wabunge wote wasaliti wa Wameru mnaambia hapa ni one. Mtachunga hapa nyumbani? Mtanipatia Mithika nitembee na yeye? Mtanipatia Mithika? Na mimi niseme mtu asidanganye nyinyi ati hii chama yetu hapana ni ya Wameru. Mimi ndio party leader ya DCP. Mamangu Kerigo ni Mumeru. Hii ni chama yetu, si yetu. Ngoja kidogo. Mimi nauliza wewe, ukisema ati DCP hapana chama wa Meru, Rigathi Gachagua mamake ni Mumeru, chama ya Wameru ni gani? Si ni hii? Tena unajua kiongozi wa chama inataka mtu unajua kutoa makucha, si ndio? Hii kitu inataka mwanaume kamili. Huyu Kasongo hapana mchezo, anataka chuma ya zamani, na chuma ni Riggy G. Nisukume Kasongo? Nimsukume? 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 Wewe Kasongo, wewe. Wewe Kasongo, hapana cheza na Wameru. Na wewe Kasongo, usichukue sisi ufala ati unatumia sisi vibaya. Ulitutumia vibaya tukakupigia kura, ukatugeuka, ukatudharau. Huoni Wameru kama ni watu? Umefuta watoto wetu kazi, umekataa kutujengea barabara, umekataa kutuwekea maji. Kazi yako ni kutoa pesa ya kupea vijana. Kasongo aende asiende? Mimi Kasongo natoa onyo kwako, natoa onyo kwako. Ukija hapa kesho usikuja kudanganya Wameru. Ukuja hapa useme umefanya nini tangu tukuchague rais. Kuna kitu amefanya? Kuna kitu Kasongo amefanya? Mimi nataka kusema kazi yangu ya kwanza ni kulinda heshima ya Wameru, ni kulinda heshima ya Mlima Kenya, ni kulinda heshima ya Kenya. Kasongo aende asiende? Sasa mtatafuta mjumbe wako na akili, mtatafuta mjumbe, mtatafuta seneta. Haya, niko hapa na Mama Jane Kihara, mjumbe wetu wa Naivasha. Pigia makofi aseme jambo.
Wameru hamjambo? Bwana asifiwe. Sasa nyinyi mnapenda Riggy G, mnapenda Riggy G, mlichagua Riggy G, si ni yeye tulichagua kama deputy wetu? Tulichagua Kasongo juu Riggy G alikuwa pale. Na unajua ni kwa nini tuliweka katiba wawe wanachaguliwa pamoja? Unajua wakati wa Moi alikaa bila vice president miezi 13. Ndio tukiunda katiba tukasema sasa wachaguliwe wawili ndio iwe tabu kufuta. Lakini what Kasongo has done, Kasongo amerarua katiba. Hebu niseme, ngoja. Kasongo amerarua katiba kutuonyesha ya kwamba anaweza futa mtu kwa kuhonga wabunge. Anatuma pesa, anatumia pesa. Hao wabunge wetu wote walipewa pesa ndio awafute Riggy G. Hiyo ni katiba, kwa sababu hata mwanzo hakuwa anaunga hii katiba mkono.
Na ndio mnaona anaenda akiivunja akiivunja. Kasongo tumezunguka Kenya hii tukimtafutia kura, tumempatia ofisi ya rais. Badala ya kuingia ofisi afanye kazi, tena ako juu ya magari tena, na anatuambia sio campaign. Kasongo namuulizaje, kama atakuja na pembe ndio tutajua hiyo haikuwa campaign. Kwani campaign atakuja na pembe? Niwaambie sasa, sijui Kasongo ni rais ama ni aspirant, kwa sababu ako juu ya gari na tulimpatia ofisi ya kae, amekataa kuketi pale. Alafu jama yake ilikuwa hivi, kwa sababu jamii ya mlima sisi ni wengi na tulimchagua tukiwa wengi, akaamua ataingia ndio atugawanye, iwe Meru inaitwa East, kwingine ni North, kwingine ni South. Jameni, sisi ni ndugu na dada. Sisi hata not cousins, sisi we are brothers and sisters, isn't it? Tutakubali kugawanywa na Kasongo? Tutakubali? Tutafuata Riggy G. Watu wake walilete fertilizer bandia. Linturi akiwa CS ama sindikiza ya kwamba ni Linturi alilete fertilizer bandia, na tunajua ni watu wake walilete bandia hiyo fertilizer gushi. Mnakumbuka tulikuwa na Inspector General anaitwa Koome, si ndiye alimfuta? Sisi wa Meru tumfurahie kitu gani? Mtakubali? Nionyesheni watu wa Rigathi Gachagua, watu wa Rigathi Gachagua, watu wa Rigathi Gachagua, harambee!
Asante sana Mheshimiwa Kiara. Sasa tunataka tumkaribishe Mheshimiwa Karo Muriuki. Yes. Mpatie mic, mpatie mic. Mpatie mic.
Asanteni sana. Yes, asanteni. Antu betu ba Gakoromone mugeni. Mugeni kairi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asanteni sana. Sasa hapa ni North, nataka mnyamaze tafadhali. Tutulie, tukue na mkutano ndio msikize wajumbe wanasema nini. Sawa sawa. Sasa mimi niko na furaha sana kwa kuona Riggy G amekuja kututembelea. Mko na furaha? Mko na furaha wa Meru? Wangapi wana furaha kuona Riggy G? Asanteni sana. Na sasa sisi wa Meru tujue huyu ni our true brother. Why am I saying this? Kama kuna mtu amesimamia watoto wa Meru wauliwe, ni nani? Ni nani? Nataka kusema hivi. Siku ile Mheshimiwa IG Koome alifutwa kazi, nani alikuwa minister wa interior? Si alikuwa Kindiki Kithure? Kindiki Kithure ndiye alisimamia mtoto wenu afutwe kazi. Sasa nani mbaya, Kindiki ama Riggy G? Nani mbaya? Nani brother? Who is your brother between the two? Riggy G ndio nini? Riggy G ndio nini? Tuseme hi bro. Hi bro. Hi bro. Asanteni. Kile kitu mimi ningependa kuongea.
Hi bro. Hi bro. Hi sis. Hi sis. Hi bro. Hi sis. Mabro wapendane wasipendane? Masisi wapendane wasipendane? I love you, I love you, I love you, I love you.
I love you, I love you, we love you. Asante sana. Nataka niongee maneno mawili ndio Riggy G asikie shida zenu. Riggy G, hapa Gakoromone, shida ile kubwa kabisa hao watu wanapitia ni shida ya security. Hapa security is very, very bad. Kweli urongo? 6 o'clock lazima hao watu wafunge biashara.
Na hii security ikihimizwa hapa, kusema kweli this can be a 24-hour economy. Tuko pamoja. Jambo la pili, hii sewage iko hapa. Tumeambiwa siku mingi itatolewa, imetolewa, itatolewa. Lakini watu wa Gakoromone nataka niwaombe hivi mbele ya Riggy G, sikizeni. Hii ni maneno yenu. Watu wa Gakoromone nataka museme mfanye hivi. Mkitolewa hii sewage, nataka wale kina mama wako huko Kiorone wakuje huku. Ndio tukiuza viazi, watoto wanatembea huku wananunua ndizi. Tuko pamoja. Wangapi wanasema watoto wa mama watolewe Kiorone wakuja huku? Tuko pamoja. Hiyo ndio maneno ile nataka kuongea mambo ya Gakoromone. Hii soko yenu tangu Mheshimiwa Silas Muriuki aijenge, huyu mwenye ako hapa amefanya nini? Kuna kitu amefanya? Sasa mimi nawaomba kura yenu ya MP wa North Imenti, mtanipea? Mtanipea? Na nitasimama na chama cha DCP nikisema harambee, harambee, DCP, sikiza, DCP. Asanteni sana.
Timo chukua, Timo senator mara moja.
Vijana, vijana, vijana ria! Ni aje, ni aje? Ni aje, ni aje? Niwaambie aje? Mamangu ako kwa hii soko. Na mamangu anaishi soko mbaya. Anaishi soko gani? Na mimi nimetaka kuenda kwa uongozi ndio nitengeneze nini? Ndio nitengeneze nini? Na vijana, this time you have one of yours mwenye anataka kwenda wapi? Musichezewe, mambo yetu ndiyo naenda kubeba. Hiyo ingine nawaachia Mithika Linturi. Ya vijana mimi nabeba. Harambee! Harambee! DCP! DCP! Asante sana. Timo ataomba kiti ya Senator Meru County. Na nawapenda sana, Mungu awabariki.
Sasa tuko na Mutuma ambaye anataka kiti ya MCA ya municipality.
Asante.
Mutuma wakili. Mutuma wakili.
Harambee! DCP! DCP! Haya, mi naitwa Caroline Getonga, nasimama kiti ya Women Rep Meru County. Tunapenda mheshimiwa wetu Riggy G. Tunapenda mheshimiwa wetu Linturi. Okay, tutawasupport. Niko kwa chama ya DCP. Tunafukuza Kasongo, aende asiende? Aende asiende? Wana youth, mamama, wa baba, mashosh na Gen Z. Damu ni mpya. Meru tunataka damu mpya. New blood, damu mbeve. Moyuthi. Yes.
Asante. Patia Imanyara, Manyara, mheshimiwa Imanyara. Imanyara, peana watu. Yes, Imanyara. Sasa
Wamama mko? Kuso mko? Vijana mpo? Harambee! Mimi niko hapa kuunga mkono ndugu yetu Riggy G na mkubwa yetu Captain kuuza chama chetu cha DCP, na mimi nasimama huko Nyaki East kama MCA. Nataka kusaidia Kara CK ili tuweze kufanya kazi pamoja, tubadilishe uongozi mbaya wa Kasongo. Mnataka Kasongo aende? Kasongo aende? Vijana, Kasongo aende? Asanteni sana.
Sasa watatusikie Bwana Mutuma wakili. Nataka MCS nimalizane nao alafu sasa nipeane wengine. Dakika mbili mbili. Lazima watu waongee wote.
Haya, haya, haya.
Kutoka Mutuma tuende Kalembe.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Wakili Joel Mutuma Buria, nilikuwa nimesimama kiti ya municipality na tuko pamoja, tunarudi tena na tena, si ndio? Sisi tumeambiwa ati sisi wa Meru tunapeleka watu wetu kwa upinzani. Hii ni upinzani kweli? Si ndio inaenda kuunda serikali? Mtashikilia captain? Mtashikilia Rigathi? Sisi tunataka watu wetu wapewe kazi, vijana wetu wapate kazi, mama mboga wainuliwe, si ndio? Harambee! Harambee! DCP, mnasikiza ground? Tuko pamoja, asanti.
Asanti Kalembe. Kiogora, Kiogora, yes, dakika mbili.
Harambee! Harambee! Antu betu mgeni. Mgeni kairi. Mimi naitwa Wakili Suleiman Kiogora Mugambi. Natafuta kiti ya MP hapa North Imenti. Na antu baba wengi tukumenya naja. Na ile kitu maana tumeambiwa tusikize ground na tumesikiza ground. Kintu kila kubromba wala watu wote hawana kitambulisho, tafadhali andikisheni kitambulisho. Mumesikia? Na ule mtu atapata shida ya kitambulisho, mimi ni wakili, niko hapa town, ukuje unitafute. Hata kama ni mzazi, mtoto ana kitambulisho nitafute. Ni sawa sawa. Harambee! Haya, asante.
Sasa watachukikie we mwanaharakati, dakika mbili bwana.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Mureithi Ntokobito, nimetoka huko sehemu za Lare. Mimi nasimama kiti cha Senator Meru. Vijana wamechoka hawajachoka? Vijana wamechoka hawajachoka? Vijana mko na pesa, mna pesa? Mnaweza nunua nyama? Mnaweza nunua mkate? Si hata condom ni shida? Si hata condom ni shida? Kasongo ndiye amebaki na pesa kununua nini? Condom. Sasa tunasema Kasongo one, one, one. Enough is. Asanteni sana, mbaki salama.
Mheshimiwa Imanyara, Senator Imanyara.
Aya, aya, aya. Bantu betu mugeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, sijasikia. Tunataka kusikia kama museme one term, Kasongo asikie pahali yako. Harambee! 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 Mimi naitwa Mugambi Imanyara, yule wakili mnapenda na yule mnataka kupea hii kiti ya seneta ndiye aende kukalisha Gachagua huko Nairobi. Na hapa tumefurahi sana leo kutembelewa na Mheshimiwa Gachagua na waheshimiwa wengine, na tunawakaribisha. Mnawakaribisha. Wangapi wanakaribisha Mheshimiwa Gachagua? Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Gachagua. Mheshimiwa Gachagua. Sikizeni. Pole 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 pole. Iko kitu nataka kusema. Please. Please give me 1 minute. Mheshimiwa Gachagua, hapa tuko Gakoromone, hii ni market ya wakina mama wetu. Na hao wakina mama wamedanganywa siku mingi sana ati watajengewa soko hapa. Si juzi walikuja wakasema hivyo? Wameanza kujenga. Mnaona kitu ikiendelea? Alafu hao wakina mama 2022 waliamuka asubuhi sana saa 11 wakaenda kupiga kura. Wakapigia mama mwenzao. Kupigia mama mwenzao akaingia kiti ya gavana. Saa hii si aliondolewa? Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, Kasongo ameondoa Gachagua Mount Kenya West na akaondoa gavana Mount Kenya East. Na sisi tunamwambia hivi, ikifika 2027 lazima tunamuondoa kwa ile kiti. Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo aende? Ningesema Mheshimiwa Gachagua, tafadhali tafuta nafasi, Muende mkae chini na mama, mkunywe chai, awe part of your team, ndio tuendelee na hii safari ya kuondoa Kasongo. Mnakubali namna hiyo? Mnataka mama wafanye kazi na Mheshimiwa Riggy G? Wangapi wanataka mama wafanye kazi na Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Asanteni sana, Mungu awabariki. Na munisisahau 2027 munipeleke Senate, niende kuchunga Gachagua huko na kuhakikisha kwamba kuna impeachment itapita huko siku ingine. Thank you very much.
Mase Gakuya, mheshimiwa kutoka kule Nairobi. Mpatie dakika moja tafadhali, sababu uko karibu hapo, kwa heshima ya kina mama. Alafu next ni Kalembe. Kalembe afike hapo.
DCP, DCP, Riggy G, Riggy G. Mimi naitwa Mercy Wanjiku Gakuya, nilikuwa mbunge wa Kasarani Nairobi. Niko na jambo moja, na kabla sijaendelea katika chama cha DCP ambapo Riggy G ni party leader, mimi ni katibu wa masomo. Nimekuja kuwaambia hivi wa Meru, liwe liwe liwalo, hatutaachana. Mimi nimetoka Murang'a na tunasema this time round, hata watuite na compass gani ya east na west na wapi, tutabaki pamoja. Jambo la mwisho, wameanza kutoa militia kujaribu kupigana na wananchi, lakini tumekataa. Walidhani vile walisukuma Riggy G mambo imeisha, lakini wameona mo kule Nairobi. Mimi husema tunasemanga kama mbayamba, na najua Wameru faite Morome, si ndio? Mambo iko sawa. DCP, DCP, asanteni.
Mheshimiwa Morio kutoka Gatanga. Waya tusikie wakili Morio kutoka kule Gatanga amefika saa hii, asalimiane. Karibu nyumbani ndugu yangu.
Haya, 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 harambee! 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 Mimi naitwa wakili Edward Mureu, nimetoka kule Murang'a, mie ndiye mjumbe wa Gatanga constituency, na huko tumesema ni one, tumesema huko ni one. Na niseme hii majenzi, niliona pale ati Ruto anasema hawezi patia sisi serikali tukiwini serikali, ati kwa sababu sisi hatuna mipango. Niwaulize, mipango, yule ako na mipango, nani anaua Gen Z? Nani aliua Ojwang?
Nyareko.
Nani aliua Ojwang? Nani anaua majenzi? Nani haribu uchumi? Nani aliua mashamba? Nani haribu kazi ya mambo ya university? Nani amekataa kutafutia majenzi kazi? Andi asiende! Andi asiende! Sema ni one term. Ni one term. Asanteni sana.
Thank you very much. Nataka Bwana Kalembe. Kalembe ako wapi? Eh?
Kuna mtu atafuta.
Patia Kalembe kabla akakuya. Wewe unajua watu.
Haya, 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 Meru harambee! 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 DCP! DCP! Hamjambo ndugu zetu, hamjambo. Basi huyu anaitwa Gakuya kutoka Nairobi, na huyu ni candidate wa DCP kule Nairobi wa gavana. Na Nairobi tunasema Kasongo na Sakaja lazima wafunge virago waende nyumbani, na tunawaambia wadhubutu, kwa sababu wameona wameshindwa. Sasa wanataka kuletea nchi shida, wanataka kuleta milishia, wanataka kupiganisha wa Nairobi. Na tunasema kama wewe umeshindwa na kutawala, funga virago uende nyumbani. Wameru, Wameru, mutakubali tugawanywe? Mutakubali? Yangu ni kuambia Wameru, tangu wakati wa Gema, Gikuyu, Embu na Meru ni mandugu kila siku. Na Kasongo Ajue hawezi kuja kututawala hapa ati asemage yeye ndio kingpin ya mlima. Mlima ina wenyewe mahaina. Mlima ina wenyewe mahaina. Sasa tunamwambia tulimpatia ndugu yetu Gachagua afanye kazi na yeye, akamtuma chini ya basi, na sisi tunamwambia wembe ni ule ule. Wembe ni gani? Ule ule. 27 sisi na yeye na basi yake ni chini ya basi, naye timu ya Gachagua, timu ya Kalonzo Musyoka, timu ya Wamalwa, timu ya Matiang'i, timu ya Natembeya, timu ya Martha Karua, timu ya Linturi, hawa ndio wale watu tunapeleka mbele, tuwe na serikali mpya. Tuko pamoja, tuko pamoja, tutasonga mbele pamoja, tutaenda mbele pamoja. Harambee, harambee!
One time. One time.
Asanteni sana Mameru, thank you.
Asante Mheshimiwa Gakuya. Thank you very much. Sasa iko Mheshimiwa Kalembe kutoka kule Ruiru, ndawa ya Indikiri.
Harambee! Harambee! Alisema atainua mama mboga. Mumeinuka. Alisema atainua bonda bonda. Mumeinuka. Nani anaua vijana? Nani anaua vijana? Nani analepu wa mama? Nani anaua wamama? Nani anaua ekonomi yetu? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? DCP, sikiza ground. Harambee! Hii ni group ambayo iko na maoni, iko na maono ya kuinua Kenya yetu, na kutoka leo watoto wetu watauawa tena, wamama wetu watainuliwa na Riggy G. Harambee! Harambee! Asanteni.
Harambee! Harambee! Sisi kama Gen Z tumeamua daddy ni nani? Ni Rigathi, si ndio? Buda ni nani? Rigathi. Na kama wenye Gen Z tumeanza kutoa methali, tunasema aliye juu mpatie one term, si ndio? Ama kuongoza Kenya kwa uongo, marejeo ni Sugoi. Good day.
Asante Imran, Imran, Imran.
Harambee! Sema one term. Kasongo, Your Excellency, tulikuwa tunasikia anasema wewe ni mkabila. Sikiza, sikiza. Tumemwona akitembea kila mahali anasema Gachagua ni mkabila. Kila mtu akichaguliwa ama aende mahali, the first priority ni watu wake. Hata yeye amepatia watu wake first priority. CS Interior ni mtu yake. Sasa kwa nini anakataza Gachagua anakae na watu wake? Kwa nini anakataa Gachagua aongee na watu wake? Kila mtu ataenda kuongea na watu wake nyumbani. East or west, home is the best. Si ndio? East or west, home is the... Akitupa mawe ni one term. Akienda kupeana pesa one term. Anaenda asiende? Anaenda asiende? Kasongo aende Sugoi? Aende. Asante.
Kuna Gen Z hapa moja. Unajua ulimwengu ni wa Gen Z sasa. Gen Z ndio itaamua mambo ya kura.
Harambee! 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 Mimi ndiye Bravin Mutethia, kiongozi wa vijana na pia mwaniaji wa kiti cha eneo wadi hapa Ntima East Ward. Nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Tukisema one term ni kutoka juu, kutoka kwa president mpaka MCA wa hapa chini, ama namna gani? Antobeto kuuma devolution ya Chiarwa, tunaona njira injega, tunaona cibitari injega, tunaona security injega, ende kagita geto janto bantima East bonsapoti oni jakana kenu Bravin Mutethia nikenda interview bionthe tutona Ntima East tweza kubiona tewanto beto bukagwata njara Mheshimiwa Rigathi Gachagua ũyũ nĩwe mũtongoria wetu na tũmũgwete mbaru mwaka mwicho. Asanteni sana.
Asante sana.
Mbere nende tueta, kabla kiongozi atufungie, nataka kuwashukuru sana watu wa North Imenti na watu wa Meru kutoka pale tulianza mikutano. Nataka kusema we have been provoked, but I want to thank you for maintaining peace and maintaining your cool. Not because we are cowards, it's because we are peace loving and we want to have a peaceful country. We want to have peaceful campaigns, and DCP stands for peace. Na kwa hivyo sisi hatutaweza kukubali vurugu na tuendelee hivyo hivyo. Na pale kwingine sasa tunaelekea pale kiongozi wa chama ataweza kutufungulia kirasmi ofisi yetu ya kaunti ya Meru, na wale wengine wote tulio nao, wale ni ma-aspirants wa viti vyote, ofisi pale ambaye Muriungi ndio coordinator ameenda huko, tujiandikishe ili tuweze kuhakikisha mipango ya chama inaweza kutambaa katika kaunti hii na tuweze kujipanga ili tuweze kwenda mbele. Harambee! Kasongo ni one term. Mheshimiwa kiongozi.
Asanteni sana watu wetu, nitaiguithania. Tumekubaliana. Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Na mimi nikwambie Kasongo, tafadhali, wewe umetuma askari Haiti kwenda kupigana na wahuni, alafu hapa nyumbani umetengeneza mageng ya kuumiza wananchi. Na kwa hivyo tumekuja kujua ulitumana Haiti sio waende wakasaidie watu ya Haiti, walikuwa wameenda benchmarking ndio ujue vile ya kupanga mihoni ya kupiga wananchi. Nikwambie wewe umepanga goons Nairobi. Hapa Meru, William Ruto, I want to promise you, goons will not have any space here in Meru County. Tumekubaliana? So wewe mheshimiwa Tigania East hapo Mikinduri ati unapanga vijana. Ukome hiyo maneno. Si ndio? Wewe mheshimiwa Taitumu wa pale Igembe North pale Lare unapanga vijana. Hapa ni Meru bana. Hapa ni Meru. Hiyo ujinga sisi hatuta. Wewe Kasongo umetuumiza. Umeharibu uchumi, umeharibu biashara, umefuta watoto wetu, umeua Gen Z. On top unatuma goons kuja kupiga akina mama. Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? William Ruto, you have disrespected this community. You have betrayed these people. You have persecuted their children. You have denied them development. You have embarrassed them by sending them beans instead of development. On top, you want to send goons to beat our wives and our mothers and our sisters. Ni aibu si aibu? So William Ruto, tafadhali, mimi najua mambo yako ni mbaya. Wewe unaenda nyumbani ni one term. Wewe iba ile kitu kwa ile muda umebaki. Ufunge virago uende wapi? Nyinyi mtakubalia mihoni kutuharibu mikutano? Na mimi nataka kuomba watoto wetu wa Meru, tafadhali, vijana wetu, please, I plead with you. Msichukue shilingi 500 uumize mama yako, uumize ndugu yako, uumize dada yako. Hiyo ni ujinga. Wewe chukua hiyo pesa uzime simu, hakuna mtu atadai wewe. Neguo. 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 Niende nikatafuta makazins. Mtachunga nyumbani. Hi bros. Hi bros. Hi sis. Hi sis. I love you people. My brothers and sisters, I love you. Niende nitafute makuzo. Niunganishe mlima na Wakenya wengine. Tutafute serikali pamoja. And lastly, let me give you one promise. Watu wetu wa Meru. Mimi niko pale nataka kiti ya rais. Kalonzo ako pale anataka kuwa rais. Matiang'i yako pale anataka kuwa rais. Martha Karua anataka kuwa rais. Wamalwa anataka kuwa rais na ni sawa. Tutaendelea kutafuta umaarufu wa urais. Lakini pale mwisho tutaketi tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo. Hivyo ndivyo mnataka? Ndivyo mnataka? Tutoe mtu mmoja?
Vile tutasikizana watu wa Meru, pahali nitamuonesha tufuata, mtanifuata. Na wakati hii I cannot make a mistake. Unajua mimi nimekuja kuona Uhuru Kenyatta, kama ningeketi chini na yeye hatungekuwa kwa hii shimo. Si ni kweli? Kwa sababu naona Uhuru aliona tulikuwa na fisi wawili. Fisi wangapi? Akaona fisi moja hana meno na mwingine ako na meno. Uhuru akaona yule fisi hana meno hawezi kula sisi na kutumaliza siku moja. Sisi tukaangukia ujinga, tukatafuta ile fisi iko na meno. Imetukula haitatukula. Imetumaliza haitujamaliza. Sasa lazima turekebi. But I want to promise you, the people of Meru, I will be very careful. I will be very careful. Mimi wale tutaenda safari pamoja, nitawapiga darubini nisimuingize kwa ile mtaro niliingiza nyinyi. We kama eti ati oru na kwekata. Hatuwezi rudia ile makosa tulifanya. So hawa wangwana tuko na hawa, mimi nawapima na wapima vile tunakaa na hawa. Ninawachunguza polepole. Ndio ile tutasikizana, nitakuja nimwambie. Nitwale kanisa waitu. Mtaendelea kutushikilia. Mambo ni DCP. Mambo ni DCP. Iko mtu ya UDA hapa? Iko mtu ya UDA? Kukaa UDA ni ujinga, si ujinga? Kwa hivyo watu wetu, thank you very much kwa makaribisho kutusikia.